Nafikiri nilishajitambulisha, nilitoka Moshi, nilikuwa na binti yangu Rael.
She's pleased also to be in front of you. She came with the daughter who was sick.
Kwa kweli hali niliyokuja nayo ilikuwa ni mbaya sana, maana alipelekwa hospitali akatibiwa, lakini bado tatizo likawa pale pale. Alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa ngozi, yaani anawashwa mwili mzima.
She was sick, she was suffering from skin disease.
Alipokuwa amefunga harusi yake, hasa tukaenda kanisani vizuri, na sisi tulikuwa na mama mchungaji, tumetoka kule vizuri, tumeingia sasa ukumbini. Anatoka kwenye gari yake ambayo alikuwa amepanda, alipokuwa ameshuka akaja akashangaa wenzake wanamkimbia, lakini sisi tulikuwa tumeshatangulia ndani.
After when they came from church at the wedding, as they are entering the hall for the party, the friends around her were running away from her.
Basi aliposhangaa wenzake wanamkimbia, wanaangalia kichwani, wanasema kichwa kina mdudu.
When the friends looked at her head, there was something which was not understandable.
Basi akarudi akamtazama kichwani, kutazama akaona nyoka.
Then the husband, when he came close to the newly wedded lady, she saw a snake in the head.
Basi ikabidi amchukue ile nyoka ampige chini, nyoka akadondoka.
The husband used a hand to remove the snake from the head of the wife.
Wakamkanyaga kanyaga pale wakijua wamepata ushindi.
They killed the snake there. They thought it was the victory. After that, she started scratching the whole body.
Kila ninapoenda kumtazama namwambia, mbona ngozi imekuwa kama ya nyoka?
Every time she went to see her, she found the skin become like the skin of a snake.
Ananiambia, mama, ninawashwa sana, yani halali.
She told the mother, I'm scratching a lot.
Na masaa ya kuwashwa ni kuanzia saa 7, saa 8 mpaka saa 9 mpaka saa 10.
The itching of the body started from midnight until 4 o'clock in the morning.
Baadaye nikamshirikisha mchungaji.
Then the mother talked to the pastor.
Nikamwambia mchungaji Oscar, naomba uombe, Raeli ngozi imeharibika kabisa.
She asked Reverend Oscar to pray for the lady because the skin was already almost destroyed.
Akaniambia, umempeleka hospitali?
The pastor asked, did you take her to the hospital?
Nikamwambia nimempeleka, lakini akachomwa na sindano ya kuzuia huo mwasho, lakini haikuwezekana.
So she went to the hospital, they gave her some medicine, but nothing changed for help.
Akaniambia basi usipeleke hospitali tena, mlete huko Dar es Salaam.
And the pastor says, don't take her to the hospital again, bring her here to Healing Center.
Jumapili tena akaombewa.
Then last Sunday, the pastor prayed for her again.
Usiku wa kuamkia Jumatatu, kwa kweli kuanzia Jumapili ile usiku wa kuamkia Jumatatu alilala pasipo kawaida.
And from that Sunday, she slept like a baby.
Akaniambia, mama, hata nikibonyeza miguu hivi haiumi tena.
She told her mother, Mama, if I touched my legs, I don't feel any pain.
Akasema hapa nimepona.
Then she said, I'm healed, healed.
Na kuanzia siku hiyo Raeli ni mzima kabisa.
From that day, Rachel is healed.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Na mimi pia ninamshukuru Mungu sana
I want to thank God again.
kwa sababu nilikuwa ninasumbuliwa na vidonda vya tumbo.
The mother said she was suffering from stomach pain.
Na pia nilikuwa na uvimbe kwenye titi.
She had a brows at the breast.
Yaani nilikuwa linaniuma, lakini kila nikiminya hivi ndo nausikia ule uvimbe.
Every time when she touched the breast, she felt there's something inside.
Lakini nilipokuja kwenye hii madhabahu nikaombewa, akasema wale wanayesumbuliwa na vidonda vya tumbo washike tumbo zao.
When she came to this altar, the pastor asked them to touch their stomach.
Nikashika tumbo. Alipokuwa anaomba nikasikia mionzi kama inachana chana ziwa, nikakumbuka nina uvimbe kwenye titi.
When the pastor was praying, she felt something in her body.
Nikashika na lile ziwa, mkono mmoja kwenye tumbo, mkono mmoja kwenye ziwa langu.
One hand on the chest, one hand on the stomach.
Lakini cha kushangaza, nilipofika nyumbani kesho yake,
The following day at home,
nikaamka asubuhi nikajikuta titi Linatoa usaha lenyewe.
In the morning when she woke up, she found that the some pulse were coming out from it.
Na sasa hivi ziwa langu ni lizima kabisa, wala ule uvimbe hakuna tena, na ni mzima kabisa.
Now she's healed completely.
Na kwenye vidonda vya tumbo nilikuwa siwezi kufunga hata siku moja.
And from the stomach problem, she could not fast at all.
Lakini mchungaji alipotangaza yale maombi na nimeombewa vidonda vya tumbo, na mimi nikaingia kwenye kufunga.
And when the pastor says that she prayed for her and she could start fasting.
Kuanzia Jumatatu nimefunga, naendana nao, ananiambia vipi hali itakuwaje? Namwambia mama mchungaji mimi ni mzima.
Then from this week, she started fasting and she has managed until today.
Na nimekuwa ni mzima, ni mzima mpaka namaliza maombi na wao.
She's very healed now.
Kwa kweli nimemuona Mungu wa madhabahu hii.
After the prayers here, she has seen the God who heals.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Naomba unisaidie kusimama na kumpigia Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Amina. Huyu ndio Mungu wa matendo makuu. Hakuna jambo gumu machoni